Katika mji wa Zanzibar, maendeleo yanazidi kukua siku hadi siku. Katika ukuaji huo wa maendeleo katika mji wa Zanzibar, kumekuwa na changamoto ya msongamano wa magari, usafi wa mji na mambo mengine. Kutokana na hilo, serikali imewataka watu wenye magari ya mchanga na magari ya mawe kuhama katika eneo la Mwanakwerekwe. Akitoa kauli hiyo alipotembelea eneo la Mwanakwerekwe magari ya mawe, mkuu wa mkoa mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amewataka wafanya biashara wa magari ya mchanga na mawe yaliyopo eneo hilo yaondoshwe na kuelekea katika eneo walilowaandalia kwa ajili ya kufanya biashara hizo.
Lakini kwa sababu tayari serikali imeshaagiza kwamba jambo hili lifanyike mara moja, tukasema kwamba ni lazima na sisi tupate hatua au maeneo mbadala haraka haraka. Katika hali ya kawaida si jukumu letu pengine ingeonekana kutafuta eneo kwa ajili yenu. Lakini tunachokiona kama serikali, nyinyi ni wananchi wetu, na kwa sababu kazi mnayoifanya ni halali, mahali tu ndio kuna shida. Lakini tunaita halali kwa nini? Magari yote yamepewa vibali vyote kwa ajili ya kubeba mzigo mnaobeba. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema tuwafukuze kama ambavyo tunavyofukuzana na wauza unga. Hatuna sababu hiyo. Muda tuliopewa ambao nyinyi muondoke hapa umeisha jana, lakini bado tulikuwa tunaendelea kutumia busara na hekima tuone tunawapatia mbadala. Kwa hiyo leo hii tuliwaita viongozi wenu ofisini, tumekaa nao, wapo hapa, na tukawaambia kuanzia leo hii hapa tulipo tutalazimika sasa tuondoke Mwanakwerekwe kama serikali ilivyoelekeza. Tutakwenda katika eneo la Jumbi palipokuwa Jaani. Tumeelewana? Eneo la Jumbi ambalo palikuwa Jaani tunakwenda kukaa kwa muda mdogo sana, kwa sababu kuna eneo jingine pale pale tunakwenda kuliweka vizuri, tuweke mazingira yenu yawe mazuri, huduma za kimsingi zipatikane, uwezekano wa kupita gari mpaka hapo unapokwenda uwepo, na mambo mengine ya msingi.
Aidha, amesema hatotarajia kutumia nguvu za ziada kuwaondosha bali waondoke kwa usalama.
Hatutaki kuwafukuza au tukafukuzana kama tunafukuza mbwa au wanyama. Tunataka tuendelee kutumia busara na hekima ya kuwa nyinyi mnaondoka kwa hiari. Kuanzia kesho watafanya kazi ya ukaguzi wa maeneo tuliyosema kuwa watu wasiyatumie. Naomba tusije tukalaumiana. Tumetumia busara, tumehangaika, tumetafuta mahali, tumepata mahali, tumewapeleka kistaarabu, na nyinyi na wajua wastaarabu, hatutafika huko. Hilo ndio ninaloamini. Yoyote ambaye atakuwa amefanya vinginevyo asije akatulaumu. Vyombo vya ulinzi na usalama vitashirikiana na manispaa kusimamia utekelezaji wa hili agizo la serikali. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wenzangu, kuanzia kesho wote kwa pamoja, kwa vituo vyote tunahamia katika eneo letu la Jumbi.
Naye mwenyekiti wa jumuiya hiyo amewataka ambao bado hawajajisajili wajisajili mapema kwani hawatowapokea huko Jumbi.
Wale walokuwa hawana vitambulisho wasije wakaikanyaga Jumbi hapo kwenye magari ya mawe na mchanga, na wale walokuwa hawajajisajili magari yao kwenye jumuiya pale wasije. Hao tunawapa muda siku 3. Tena mheshimiwa, utupe msaada wa polisi tutumie pale, wale watakuwa watafanya ukaidi wale washughulikiwe.
Nao wafanyakazi wa magari ya mchanga na mawe walikuwa na haya ya kusema.
Kama tulivyokuwa tumekaa kwa magari ya mchanga tupo kwake na magari ya mawe yako upande wake. Kutokana na hali ya kihimili cha magari ya mawe tofauti na mahimili ya magari ya mchanga, kishindo chake. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tutakapofika huko kuwe na mgawanyo kama hivi tulivyokuwa. Magari ya mchanga yana kishindo chake na ya mawe yana kishindo chake. Ni hilo tu.
Mmetuambia leo ni mwisho, kesho asionekane mtu, lakini pana bidhaa zetu na kwa dakika 5 haiwezi kuondokeka. Ina maana mtupe muda kama siku moja ama mbili kwa kuondosha bidhaa zetu tu.
Na
Kwa kesho hatumalizi
bidhaa, lakini bidhaa
ya kule kuwepo hapa.
Mpaka magari yapo mabovu.
Magari mabovu, kuna magari mabovu hapa, kuna gereji kwani?
Yapo hapa. Hapana gereji yake, gari mbovu zipo. Umesikia?
Ndio.
Kwa hivyo tunakuomba kama alivyozungumza yule bwana, kwa tusafishie kule, kisha tusafishia kule ili tupate tujue moja kwa moja, kwa sababu sisi tuko wengi, magari yako mengi, kwa ghafla pale tutakwenda paudhi pote pale.
Ndio. Ndio.
Vyote hivyo umesema nafasi ni hii moja, wapi? Jumbi. Sasa lakini naona hii kama tumegawika, wa kule kazi zao zote zinakuwa zinaegemea kule kutokana na mazingira kule husika. Umenifahamu? Huku inakuwa mzunguko tena kuanza tena huku mwanzo, na magari yote yakusanyanye kwa Nyanya, ya wapi hapo Welezo, ya Kisauni, ya Kwerekwe. Je, hii nafasi kweli itatosheleza?
Shughuli nyingine, yaani sio ukakuta kuna meza zinaanza kupangwa au biashara nyingine zinaanza kufanyika. Tuliache liwe wazi kama lilivyo au litakavyokuwa, ili sasa hiyo mipango mingine ya kupangwa na serikali tutapanga, tutaambiwa na tutaambiwa nini kinachoendelea. Asija akaona mtu pako shapo kwa pako wazi akaleta bidhaa nyingine au akaleta kitu kingine akaanza kufanya shughuli nyingine. Sio kukuta pana mafundi wa Vespa, sijui meza za magenge, hatutaki. Pabakie peupe.